Ndani ya miaka miwili, uchumi umeibuka kuwa mzigo mkubwa kwa Rais William Ruto. Rais Ruto alipochukua hatamu za uongozi, aliwaelezea Wakenya kuwa uchumi uliokuwa ukipigwa na mawimbi sasa umeanza kuwa thabiti. Katika mpango wake wa kurudisha uchumi sawa, Rais Ruto aliahidi kuboresha uzalishaji wa chakula, huduma za miundombinu, elimu na huduma za afya.
Government of Kenya will make sure the Ministry of Agriculture is working round the clock to make sure that every farmer gets the requisite fertilizer before the season is over.
Hata hivyo, donda ndugu kwa miaka miwili limekuwa zogo la madeni.
In the year 2012, our sovereign debt, that is both domestic and foreign, was around 1.6, 1.8 trillion shillings. Now, as we talk, it is around 10 to 11 trillion. It has been that way for the last 2 years. And I say so because of variations around exchange rate, which has also helped in cooling off the ballooning debt. So what happened is that out of demanding better service from government and maybe political pressures, we ended up taking loans to whoever would lend us.
Hivi karibuni Ruto ameonyesha mipango ya kudhibiti mikopo, kuongeza mapato ya serikali na kupunguza matumizi serikalini.
The major issue is revenue. And from where I sit, the revenue, we've been battered on the revenue side, majorly because of the composition of our economy. Our economy is largely informal, so that out of a working population of 20 million Kenyans, only 3 million are in formal employment. In government, around 1 million. In private sector, including Royal Media, 2 million Kenyans. All the others are in the informal sector. So you find now in revenue mobilization, focus is always mostly on the 3 million.
Utawala wa Rais Ruto aidha umekumbana na maandamano makali dhidi ya miswada ya fedha ambao Wakenya waliutaja kuwa na sheria za ushuru zinazopandisha gharama ya maisha. Muungano wa Azimio ulipinga vikali mswada wa fedha wa 2023 na kufanya maandamano kote nchini.
Umia sana. In fact, tangu Ruto achukue hii kiti ya uongozi ya upresident, maumivu ndio imekuwa mengi.
Mheshimiwa Ruto alisema akiweka Biblia chini, unga inaanguka, gasi inaanguka, petroli inaanguka, lakini baada ya siku 100 kuisha akasema apewe mwaka moja. Kwa hivyo tumeona hii serikali ni serikali ya vitendawili.
Maandamano zaidi yakafanyika nchini kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Maandamano yaliyopelekea Rais Ruto kupiga teke mswada huo. Kwa sasa serikali ya Rais Ruto inategemea mswada wa fedha wa 2023 ambao mahakama ilitoa uamuzi kuwa ni kinyume na sheria, japo nafuu kutoka kwa mahakama ya upeo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.